Na ni haki yake, haki yako kuja wewe hapa, kuja mimi, lakini kwa jambo lenye maslahi, tena kwenye umma na kwako wewe na huko kwa Allah tabaraka wa taala. Kuja hapa mtu unaleta kesi za kipumbavu pumbavu, hata hazieleweki. Oh, mwanangu kakamatiwa, jamani, naomba msaada. Na wewe nenda ukakamatiwe na wewe, shangaishe watu. Kuna ndoa kukamatiana hapa? Mimi sijaiona kwenye dini. Tunawatetea madhalimu ndoa za kukamatia. Muflis, hakuna ndoa za kukamatia humu. La, unataka kukamatia zikakamate kuku huko. Ndoa hizi za upumbavu upumbavu hizi, au ndoa za kudhihirisha. Leo mtu mwenzetu kaoa, kaja kuoa msikitini vizuri, halafu anakuja, jamani, ile ndoa ndoa jana Ijumaa nitadhihirisha. Tumwambia ondoka, hatutaki upumbavu hapa. Tabia hii ni mbaya sana. Asende mtu kwenye ndoa za kudhihirisha. Eti anaogopa nini? Husda. Anaogopa husda, kwani kinga si ipo? Dua si zipo? Omba. Na harusi hiyo utafanyaje mara mbili wewe? Wewe kafiri. Mtu Muislamu kafanya harusi mara tatu. Wakuogopa nini? Fanya siku moja tu bwana wewe. Hata kama mwenyewe unakwenda kificho ficho, ndo mkeo unamuogopa kuliko moto, shauri yako. Nataka nioe watu wasijue. Eti nataka nioe watu wasijue. Asijue mtu kama naoa. Nataka watu watatu tu. Halafu akiulizwa mtu, nimekwenda kazini, nililala kazini. Yuko siku utajulikana tu. Nimelala kazini. Halafu unamdanganya yule ulomuoa, nitalala mchana tu. Kuna ndoa kulala mchana? Mchana kuna lalika maisha haya. Hebu alolala mchana aseme. Tafuta kudanganya wanawake nyingine waongo bwana nye. Na nyinyi wanawake msidanganywe danganywe na wanaume kama hawa. Wala ghai la ghai marogi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Atunufaishe, tuyajue ya kheri, tuyache ya haramu, tufuate ya halali. Alhamdulillah rabbil alamin.